Naitwa Madenge Mbaga Simba, mwanachadema. Tumetoka hapa jana, tumeelekea kwa Afande RCO kwenye ofisi za polisi mkoa wa Mbeya. Kwa Afande RCO tukafika pale, tulienda wanachama na wananchi wengi sana, tulikuwa na matembezi ya amani kabisa. Tukafika pale kwenye ofisi za jeshi la polisi za mkoa wa Mbeya, tukapokelewa na mapolisi waliopo pale. Lakini baada ya mapolisi waliotupokea pale, tukawaambia tuna shida na Afande RPC. RPC akasema ametoka, tuwasiliane na RCO. Lakini kwa matokeo mazuri tulibahatika kukutana na Afande RCO. Tukawa tumeongozana na wanachama baadhi pamoja na mke wa Mdude na wananchi wachache, tulienda kuwakilisha kile kikao na Afande RCO. Tuliongea na RCO tukamweleza kwamba tumekuja kupata ripoti zenu kama jeshi la polisi, mmefikia wapi dhidi ya kumpata ndugu yetu Mdude. Afande RCO alituambia kwamba hawajapata taarifa yoyote. Kwa hivyo basi katibu wetu wa kanda akampa ratiba tulichofanikiwa sisi, kwamba sisi bwana tumefanikiwa kupata majina ya watu waliomteka ndugu yetu Mdude, ambapo walitajwa Afande Shabani. Afande RCO akasema amfahamu. Afande akasema amfahamu. Kwa hiyo baada ya pale akasema kwamba atatupa ushirikiano na sisi tuendelee kumtafuta kwa hali yoyote yani tutakavyoweza. Kwa hiyo na sisi tukatoka pale, viongozi wakawatangazia raia kwamba jamani, hao watu waliosadikika kama ni maafande pamoja na picha, Afande RCO amesema hawatambui. Kwa hiyo rasmi sasa wanatambulika kama ni vibaka. Viongozi wetu wakawa wametuambia hayo. Kwa hiyo tukatoka sisi kama tulivyo pale na pamoja na viongozi tukaelekea maeneo ya Mlima Nyoka kwenye maporomoko kule ambako kuna historia mbaya ya kutupwa maeneo ya pale. Kwa hiyo tukawa tumefika kule, tumehangaika kumtafuta ndugu yetu bila mafanikio. Na kwa sababu RPC alisema kwamba tuwasaidie polisi, yani wananchi tuwasaidie polisi kumtafuta ndugu yetu. Na sasa tunatoka hapa tena tunaenda kumtafuta kutoka hapa kama ambavyo viongozi wametuasa, wametupa na njia ya kupita, tunaenda kumtafuta wapi, na hatujachoka. Kwa hiyo tunaendelea na kumtafuta ndugu yetu Mdude. Mdude sio mhalifu. Asanteni sana.